Za ugonjwa wa kutokufanya mazoezi. Hili nalo ni tatizo kubwa kwenye nchi yetu na kwenye mikoa yetu ya Nyanda za Juu Kusini na mkoa wetu wa Mbeya. Mimi nitoe rai vikundi vyote ambavyo vinafanya mazoezi, hasa jogging clubs, ziendelee kufanya mazoezi ili tuendelee kutengeneza kizazi bora kwa maslahi mapana ya taifa letu la Tanzania. Lakini pia nitoe rai kwa wananchi kwamba ulaji wa chumvi nyingi sio kwamba unaleta utamu, bali unaleta matatizo kwenye mwili wako. Kwa hiyo tupunguze kula chumvi nyingi. Lakini pia ndugu zangu, usikaribishe mawazo kwenye mwili wako au kwenye kichwa chako. Kwa hivyo mimi niombe kwamba wanapofika Watanzania kuja kuomba ushauri, mwombe ushauri wa kutokuwa na mawazo. Wakati mwingine mawazo yakizidi ndio yanasababisha magonjwa mbalimbali yanajitokeza kwenye mwili wako, mara pressure, mara sukari na kadhalika. Kwa hivyo niseme tu kwamba sisi kama viongozi tuendelee kutoa elimu kwa wananchi, lakini na nyinyi wenzetu mlioko huko madaktari, najua mmebobea kwenye kutoa elimu kwa wananchi. Kwa hiyo tunawategemea sana. Serikali imejipanga kuhakikisha dawa na vifaa tiba vinapatikana, huku watoa huduma wanaendelea kujengewa uwezo ili uweze kutoa huduma bora za afya kwa wananchi. Ni wasihi muendelee kuelimisha wananchi ili waweze kujikinga na bima, waweze kujiunga na bima ya afya ili waweze kupata uhakika wa matibabu pale wanapougua. Lakini pia nitoe rai kwa wadau wengine wa maendeleo kuendelea kushirikiana na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Jemedari kabisa mama yetu Samia Suluhu Hassan katika kujenga uwezo wa kutoa huduma za afya ili waweze kutoa huduma kote nchini kwa ufanisi zaidi. Lakini pia nisisitize huu ugonjwa wa hemofilia ambao ni ugonjwa wa kuvuja damu mfululizo. Ugonjwa huu ni hatari kwa sababu kwa namna moja au nyingine ukitokwa na damu mfululizo ndio ujue kwamba namna ya kudhibiti damu inakuwa uwezekano haupo.
Ya awamu yetu ya sita ya mafunzo haya, jumla ya watoa huduma 460 kutoka katika mikoa ya Mbeya, Katavi, Rukwa, Iringa na Njombe wameweza kushiriki, ambapo kati yao wauguzi 220 wameweza kuhitimu mafunzo haya siku ya Jumatano ambayo ni tarehe 1 Februari ambao walihitimu, na 240 ni madaktari ambao leo tunategemea kuwatahitimu.